Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ardhi inamilikiwa na mtu pasipokuwa na sababu ya aina yoyote ya msingi, yani hajatoa hata 10. Umeona, si kwanza sio atoe hata 10, hatutaki sisi pesa aina yoyote. Tunataka ardhi yetu irudi hapa. Shida iko wapi?
Ni Sostini Masonda miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Ibwanzi, kijiji kinachopatikana katika kata ya Ihanu, tarafa ya Ifwagi, wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, huku wakazi wengine wakiona kutwaliwa kwa ekari 2000 za ardhi kumechangia umaskini kwao na kwa vizazi vyao vijavyo.
Ardhi ile ni ya kwetu. Sasa hivi sisi tuna watoto na wajukuu na vitukuu wengi, yani tumesaliana, tumekuwa wengi mpaka sasa hivi hatuna kwa kuwaweka hawa watoto, familia yote hii. Tunaomba yani yule Fox atoe miti arudishe ardhi ibaki pale pale kama ilivyo.
Kwa sababu kizazi chetu inafika mahali yani hakina sehemu ya kufanyia shughuli, na hivyo wanakuwa majambazi watoto wetu, kwa sababu hakuna shughuli yote ya kufanyia ya maendeleo, kwa sababu ardhi imemilikiwa na mtu mmoja.
Simanzi ni kubwa kwa wakazi wa kijiji hiki cha Ibwanzi, kwani wanasema mnamo mwaka 2005 mwekezaji huyo alitumia mbinu ya kuazima ardhi kwa muda.
Na sisi tuamini kama alivyosema kwamba baada ya miaka 7 atatoa, hawezi kutupa shida. Tuliompatia ilifika mwaka 2012 tumeanza kudai ardhi ile. Mimi nakumbuka tumeenda na mzee mara kadhaa kwa mzee Fox mwenyewe kwamba bwana turudishie ardhi ile, kama tulivyokuwa kwamba baada ya kuvuna utarudisha. Mara ya mwisho tulienda 2014 tulimkuta mzee Fox akasema anatoa miti baada ya miaka 2, kwa hiyo msio na wasiwasi.
Maana majibu tunayoambiwa, tunaambiwa kwamba sisi tukubali kulipwa pesa, yani tuuze, kwa maana kwamba tuuze ile ardhi, kitendo ambacho sisi hatukubaliani na kuuza ile ardhi. Ndipo hapo ambapo tukawa tunashindana, ndio tumeona tuombe popote ambapo inafika sauti hii.
Tangu mwaka 2005 ongezeko la watu linatajwa kupaa mpaka mwaka 2020 kufikia zaidi ya wakazi 2600, na wengi wao wakidaiwa kuikosa ardhi, na hapa kilio chao ni juu ya namna ya kupata chakula cha familia.
Lakini kwa sasa nina familia, nikimuomba mzazi anadai kwamba hana sehemu ya kunipa. Ninahangaika sana na familia. Kikubwa ninachoomba, ninaomba yani mtusaidie, serikali tusaidie ili kwamba tuweze kufaidi na sisi.
Familia imeongezeka, hatuna mahali pa kulima, tumebaki tunahangaika hangaika tu, watoto tunahangaika, hatuna mahali pa kulima, tunahangaika hangaika. Kwa hiyo tunataka zaidi irudi ardhi basi. Tunachohitaji sisi ndio tunalia, kilio zaidi chetu ni ardhi basi, hatuna kitu kingine cha kusema.
Watoto wangu wanapata shida pale nyumbani. Nitapeleka wapi mimi watoto wangu? Mimi naomba tu serikali tuangalie kiundani. Swali yani sijui niongee vipi. Na shida jinsi ya kuongea yani.
Esco Mtoya ndiye mwenyekiti aliyeteuliwa kufuatilia kurejeshwa kwa ardhi hii inayotajwa kuporwa na mwekezaji. Anaiangukia serikali isaidie mgogoro huu kwa madai kuwa kundi la vijana wamekosa ajira ya kilimo.
Ameatamia ardhi ya kijiji cha Ibwanzi yote, hatuna hata mahali kwa kwenda, tumebaki tunawayawaya. Watoto wetu pia wamebaki tu mitaani, hawana kazi yoyote ile ya kufanya, na hatuelewi tufanye nini.
Katika ofisi ya serikali ya kijiji cha Ibwanzi ninakutana na John Masonda, mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki, ambaye anaweka bayana historia ya mgogoro huu.
Ni kwamba pana muhtasari walioandikiana kwamba Fox kama Fox walimuazima, wala hawakumuuzia hapana.
Jamhuri William ndiye mkuu wa wilaya ya Mufindi kinakopatikana kijiji hiki cha Ibwanzi, anasema
sisi kama wilaya hatuna mpango wa kumnyang'anya Fox mali yake na kuwakabidhi, kwa sababu Fox kwa hiari yao au kwa ushawishi uliokuwepo wakati huo, hiyo ardhi alipewa chini ya usimamizi wa serikali ya kijiji.
Jitihada za kukutana na mwekezaji anayelalamikiwa kuhodhi ardhi hii yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 2000 ziligonga mwamba, na alipotafutwa kwa njia ya simu alisema,
Mimi nasafiri kesho naenda Dar es Salaam. Sijui ta. Nasafiri yani kurudi mpaka next week mwishoni labda.
Oh.
Hamna shida. Mimi na maelezo yote, lakini hao watu ni wasumbufu tu.
Okay.
Tuna maelezo yanajitosheleza kabisa.